Alhamdulillah, alhamdulillahi alladhi khalaqa almakhluqati fi lawhi ilmihi qadima wasawarahum warazaqahum waqassama rizqahu baina khalqihi taqsima waallama alinsana ma lam ya'lam wataatafa bilutfihi alayhi ta'lima badiu azamatihi wama zala fi sun'ihi hakima wa aada alkhalaiq ila dhulmati qabrihi fasara azman ramima thumma idha nufikha fi ssuri kharaja man kana fiha muqima faman kana lirabbihi ta'i'a wa liawamirihi tabi'a qarrabahu Allahu wa a'tahu naima. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah shahadatan narju biha naiman muqima. Wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa azimana wa mustafana Muhammadun sallallahu alayhi wasallam abduhu wa rasuluhu alladhi qala fi haqqi ijlalan wa takrima inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Amma ba'd, ndugu zangu watukufu watazamaji wa chaneli yetu tukufu ya Al-Hidayah, leo biidhnillahi tabaraka wa taala nitazungumzia kuhusiana na ittikhadhu lgharadhi man fihi ruhu, mada nyeti kabisa ya kisheria. Nitazungumza kuweka shabaha kuhusiana na dhambi ya kuweka shabaha kitu ambacho ndani yake kuna roho, kina roho. Yaani kukiweka shabaha, unataka urembere, unataka utupe mishale, unataka upige risasi au wataka upige manati, lakini shabaha yako umeweka mnyama kama paka. Hiyo katika Uislamu halihitajiki. Na ninaanza kwa hadithi ya Ibn Umar radhiyallahu anhu annahu marra bifityani min Quraish qad nasabu tayran wa hum yarmunahu falamma ra'au Ibn Umar tafarraqu faqala ibn Umar man fa'ala hadha la'ana Allahu man fa'ala hadha inna rasulallahi sallallahu alayhi wasallam qala la'ana man ittakhadha shay'an fihi ruhu gharada muttafaqun alayhi. Hadithi imepokelewa na Ibn Umar kwa kwamba yeye amepita kuwapitia vijana fulani wa Kikureishi, hakika wamemsimamisha ndege hali ya kuwa wanamtupia mawe. Zamani walipomuona Ibn Umar anakuja, yani Abdullah ibn Umar, wakatapanyika, wakawa wanakimbia. Akasema Ibn Umar, ni nani aliyefanya hili? Amemlani Mwenyezi Mungu mwenye kufanya kitendo kama hiki, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema amemlani mwenye kutengeneza dango au mwenye kutengeneza shabaha, kutengeneza kitu ambacho ndani yake kina roho, halafu akakifanya eti ndio shabaha ya kupimia kwamba kama yeye anaweza kupatia. Kwa hiyo hadithi ni muttafaqun alayh. Kwa hiyo ndugu zangu, tunatahadharisha watu. Mtu anaweza akawa yeye ataka kupiga mishale au ataka kuingia porini akapige bunduki, lakini eti ikawa mafunzo yake ya kujua kwamba yeye anaweza kwenda kulenga ni kuweka kitu ambacho kina roho, kama vile paka, kama vile mbwa, kama vile kuku, kama vile mbuzi. Jambo hilo katika Uislamu halihitajiki. Ndugu zangu watukufu, wapenzi wa chaneli yetu tukufu, machache hayatoshe, msisahau kusubscribe. Ndugu yenu Nuruddin, wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wal afwa minkum.